Hey, ati on the Bible Yesu alisema na bado atasema na bado atatenda. Young man, tebu kam kwa Yesu, hata mwana mpotevu alirudi manyumbani, kule kwa Baba akima nyumbani, kule kwa Yesu bado manyumbani. Maandishi yasema waziwazi, Mungu alisema wacheni watoto wadogo wadogo waje kwangu, kitaka baraka zikuje haraka, chini kwa magoti omba huyu Baba. Yaman, yaman, yaman. Yeah.
Yo, watu wangu wa nguvu, inakuwa vipi? Ni Double BJ unaniita Big Boy Jesse Pablito Jesse Julius hapa na jengo kuu la Journey Series liko katika mtaa wa KIBRA, na tumekuja kuona wasanii hapa wanaofanya kazi nzuri kabisa. Wana talent kweli kweli, wanaotengeneza mistari kabisa zinafurahisha. Na hapa tuko na msanii ambaye ni Martin na anafanya kazi nzuri, ako na wenzake ambao watakuwa wanajiunga nasi hapo baadaye, na tumekuja pale ambapo wanafanyia kazi yao kwenye studio yao, na pia kutakuwa na huyo director wao na producer wao ambaye atakuwa anatuongelesha kidogo baadaye tunapoendelea na interview. Hebu jitambulishe kwa wanao kutazama mara ya kwanza na ambao wangependa kujua.
Kwanza kabisa wase, mimi naitwa Star Martin pale YouTube, go subscribe manze, subscribe, finya ile kengele, subscribe manze. Mi na stay namba 8 Kibera, so unaweza kutembelea pia, kuna studio pale, ukaa tufanye kazi si wote pamoja.
Martin, unafanya mziki wa aina ipi?
Mi hupiga gospel kama kawaida.
Aha.
Yeah, gospel ndo mi hupiga kabisa.
Unapiga gospel eh?
Yeah.
Na kumekuwa na tetesi kwamba wewe nilisikia mahali umerudi gengetone kidogo. Ilikuwa vipi?
Kimimi yenyewe mi sijai fanya gengetone since ni join industry manze, sijai fanya gengetone.
Aha.
So watu wanasema Star, oh, nimekuona mahali. Ah, hapana bana, mimi sijai kuwa huko, hiyo nimekataa.
Nini kile kilikuinspire kuanza kufanya muziki ama kuingia katika sanaa hii ya muziki?
Okay, mi kwa mto wenyewe nilikuwa naenda Sunday schools, so mi ndo nilikuwa leader wa church.
Aha.
Naona pale yani sijui nikwambie kimuziki hapo mbele mimi ndo nachukuliwa na nawapeleka na rada hawa si wengine.
Kwa Sunday school.
Toa ombe, sasa mimi ndo nilikuwa wa kwanza hapo. Yeah.
Hiyo ni mwaka upi hivi?
Kitambo hiyo hapo kwa Sunday school. Hapo ni kitambo 2009 huko 2008 huko. Basi nikaanza kuimba 2018 ndo manze nilitoa ngoma yangu ya kwanza kwa pale YouTube inaitwa Okoka.
Okoka.
Okoka ya.
Na mbona tu ukaona uingie katika mziki na uanze kufanya gospel na si nini hizi nyingine za secular?
Si nimekwambia mimi nilikuwa napenda Sunday schools manze. Hapo ndo nimeinspire sana, ndio maana mimi nafanya hizo gospel. Yeah, mimi napenda pia Mungu sana.
Aha.
Sunday unipate church.
Wewe ni mtu wa kanisa kabisa.
Kuna kitu mimi napenda kitu moja, unipate kwa ibada.
Aha. Na baadhi ya ngoma ambazo umezifanya kwa hizo zote nilikuwa napitia, ni gani wewe ambao unaipenda kuperform ama hiyo kazi ilifanya, yani ulifanya hiyo kazi kwa uipenda kabisa ukaona hiyo ngoma ndio best yako kwa zote?
Okay, kimimi mimi mwenyewe hakuna ngoma yenye yangu mbaya, zote ziko poa dope. Mimi waamini hivyo, zote ziko sawa. Mimi kiandika muziki na ni bless me na watu wengine, unaona? So sina ngoma ati oh hii ngoma iko poa, hii ni mbaya, hapana, zote ziko sawa. So ukienda pale ni Star Martin KE. Yeah.
Na katika hii sanaa ya muziki ni challenges zipi ambazo umeweza kukumbana nazo hivi?
Manze ziko mob sasa, ziko mob. Kwanza first of all unaweza kuwa na namba ya celeb manze, unampigia simu anakuambia bro call me later manze, nipigie simu baadaye, unaona? Sasa I'm too busy. Ukipiga baadaye tena unasikia ai manze bro call me later. So hadi manze unachoka. Mimi kuna wasema manze nikiza miti hivi manze, mi I think life yangu itaanza kuchange kabisa kabisa kabisa. Yeah manze.
Na katika mziki nani huwa anakuinspire? Ama ni nani ambao ungependa kufanya kazi kama yake, ama yule ambaye you are looking up to him?
So wa kwanza ni enda kwa Bahati Kenya, ya pili enda kwa Mr Seed, watatu ni David Wanda manze. Wase they bless me so much.
David Wanda. Na si Bahati ameenda hiyo upande mwingine wa secular hivi kidogo.
Hadi kama ameenda huko manze, bado I think secular pia anatoa true vibes, unaona? So pia hadi kama ameenda secular manze, hizi ngoma ametoa hapa nyuma nyuma, hizo ni true gospel bro. Hey.
Na Master na nani huyu anaitwa nani huyu mwingine Masterpiece.
Masterpiece. Masterpiece pia ako fit bro, kama yako pia ako dope pia manze.
Umesikia hii EP yake yenye ametoa juzi?
Nimesikia 24 EP hiyo nimesikiza. Kuna
Ngoma gani inakunaice hapo sana?
hiyo ngoma ametoa juzi na Butros, hiyo ni kali. Noma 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 noma.
Wewe ambaye bado ni upcoming artist ambao umeingia katika hii sanaa juzi juzi, kumekuwa na tetesi kwamba hawa wasanii wakubwa kunavyo venye wananunua ma views hivi, yani ma views kwa hizi mangoma zao, unaona. Wewe ambao uko upcoming, ambao una pia una ni ma role models wako, unaichukuliaje hiyo jambo?
Yeah. Mi kimi mwenyewe mimi naona views hazinunuliwi. Msanii na bidii yake, unaona? Msanii na bidii yake wallahi. Juu ukiangalia historia ya msee, pale anatoka na pale anaenda lazima kuwe na changes, unaona? Huwezi niambia unatoa ngoma iko na sema iko na 300K, 400K, hiyo ngoma ya kwanza iko na hiyo. Tena utoe ya pili inapiga 50K views. So hiyo unaona? Hata tupande juu wote.
Wewe ukipata nafasi ya kununua views pia unaweza nunua views.
Unaona? Me just I can't buy views manze. Mimi nataka tu fans wakuwe real manze. I can't buy views, yeah. Nataka zoezi kuwe real.
Na ungekuwa na uwezo wa kubadilisha chochote kile katika hii sanaa ya muziki, kwa hii industry, ni nini kile ambacho ungeweza kubadilisha?
Yeah. Kubadilisha according to me yenyewe wasanii wako tu sawa, eh? Chenye msanii anaweza fanya maanishi au kufanya gengetone, kufanya gospel, kufanya bongo, ukombate kuja gospel hapana. Pale una fit uko fiti, uko fiti, so hakuna kitu ya kuchange. Sasa uko sawa, dope. Yeah. Sasa uko dope.
Na sasa katika hii industry pia kumekuwa na kuna ma artist ambao pia wanafanya kazi nzuri kabisa. Wewe ni artist yupi ambaye ungependa kukutana na yeye?
Mimi kutana naye mimi mwenyewe Bahati, David Wanda, Willy Paul, naona Mr Seed, huyo masterpiece. Although nimekuwa nao lakini manze ile time ya kuingia studio ndio manze bado. Lakini my first collab ningependa na iende Mr Seed.
Mr. Seed.
Huyo msee manze anaimba true true gospel manze. Huyo msee bana ai dope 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 dope.
So ni hawa ambao ungependa kufanya nao kazi kama collab sasa?
Tuanze na Seed alafu tuende Wanda. Manze Seed ako dope, yani antuact real.
Hivi sasa mahali ukienda kuperform, umaipata mahali platform ya kuperform?
Yeah, nishaenda show ya Mr Seed pale Ruiru, I think 2019, 2019 hapo. Mwezi wa 4. Manze hapo ndo nilikuwa inspired sana na hiyo show mse. Manze pale yako abarikiwe sana.
Ulipata chance ya kuperform?
Yeah, niliingia nikaperform ngoma yangu moja hapo, nikashukuru.
Audience ya walichukulia vipi? Reaction yao?
Wasanii wasee walikuwa wengi sana, so walikubali muziki yangu. So mnajua one day one time Seed pale huko itakuwa.
Na sasa hii ngoma ambayo umeifanya juzi ya umefanya pia, naona umefanya Ordinary Challenge.
Yeah, nafanya my challenge. Yeah.
Na unaionelea vipi?
Challenge yenyewe mimi nilifanya yenyewe nionyeshe OG pia mimi yenyewe naweza juu na fans wangu pia nionyeshe pia naweza juu mimi yenyewe sijaimba na beat ya trap. So nilikuwa na prove wrong pia mimi naweza on my side. Sio tu kushinda gift but on my side pia wajue mimi naweza rap na trap beat, yeah.
Unaweza rap pia. Na unaweza sema nini kuhusu kwa OG ambaye amekuja na hiyo idea ya kusupport na kufund hawa upcoming artist?
Yeah. Manze OG pale huko pia we be blessed manze. God anakuwatch sana. Thanks for kukumbuka the upcoming artist na hiyo ordinary challenge. So wasanii wengine wakubwa kubwa kina Bahati Pose pia nyinyi kama na challenge yenu ta show love manze na ta appreciate pia. Unaona dope.
Una uhusiano yote na mtu yeyote?
As for now manze mimi yenyewe niko na pesa itakuwa. Kama sina pesa hizi kuwa.
Sasa hii hakuna mtu.
Sasa hakuna pesa, hakuna do, hakuna pesa, hakuna demu.
Kumekuwa na allegations una date Ashanti. Na ni story ambayo tumesikia Ashanti Flames. Tumesikia kwamba mna date.
Yo ndugu wangu, hiyo swali umesikia wapi?
Huko tu hivi chini chini hivi kwa ground.
Hapo sitakataa. Ni kitonye iko.
Ama unachoma.
Lakini uchomi uko poa, uko poa. So mimi ndo nilikuwa the main boyfriend lakini
Oh, kuna mko a number of.
na si number of mimi ndo nilikuwa so main as in kwa mimi nilikuwa best chick, best chick.
So unajua nasema main bana. Na tumeona kwamba channel yake ina growth kubwa sana. Sasa yako almost 34K subscribers.
Basi yeah.
Na ni aje yako haigrow na wewe mna uhusiano na yeye?
So nacheki yeye. Tuko of course tuko napiga na yeye in makolabo.
Ziko pale 8K International. Ukienda pale utapata ziko mob pia pale kwa Star Martin utapata ziko hapo mob. So manze, sijui venye ilikuwa lakini aliingia gengetone. So nimekwambia mimi napenda Mungu. So siwezi.
Na tumeona umepiga na yeye collab moja hapo.
Yeah, nilipiga naye collab. Si moja, ni several. Like sasa mimi kitu mimi nanistua, eh? Hiyo story iko chini ya maji underwater. Sasa mimi sijui umepata hiyo story. Sijui wewe umenistua. Hayo umenistua.
Ni story tunazipata huku nje. Unajua ukishaingia kwa industry lazima tujue venye kunaenda.
Okay. Manze pale huko manze, tia bidii. Si ati umefika, eh? Bado kuna njia za kufika, unaona? Pale huko manze uko dope. Thanks for tumefanya na wewe kazi mob. So pale huko manze pia tukumbuke kidogo. Unajua mimi ndo nilikuwa your boyfriend, eh? Lakini
Ulikuwa kama bado huko.
hapo sitaki jua bro. Hapo unajua hiyo ni Shanti Flames. Hapo sitaki jua. So manze ngoma za natoa somaona ni dope. Ngoma kama Kuja, Shamra Shamra, hizo ni ngoma kali. So pia
Hauna uoga kwamba anaweza toweka siku moja?
kutoweka.
Unajua ni industry.
Sasa sijakwambia ka na mdate sahi ama simdate sahi. So hiyo story ya next time, unaona? So huwezi jua kama mimi ni boyfriend wake ama si boyfriend.
Unakuwa mjanja lakini ni sawa.
Bana.
Hebu tuchapie ngoma moja hivi kidogo.
Ati kama ni kwa waba basi katembea, mi mwana wako shanitetea Eloi Eloi, shanitetea Eloi Eloi, shanitetea. Every day in the morning mi upiga sala raba shantanta tanta tata tanta ta. Every day in the morning mi upiga sala raba shantanta tanta tata tanta. So hiyo ni ngoma yenye tumepiga na huyo dem pia alishow pale love.
Hiyo ni kali.
So ukienda pale utampata pale. Pia enda pale kwa channel yake Shanti Flames, subscribe manze, tashukuru.
Niaje niaje.
Vipi?
Poa tu.
Uko poa eh?
Mimi niko poa.
Hebu piga mstari yako kidogo hapo.
Hey, ni mapema ni ngware, umerauka umeshika kinare, unawasha kingale, umesahau kubonga na fadhe, Yesu ndo baba, alitembea juu ya waba, yedo ndada kwangu wa maana sana. Cheki ni Quava Boy hapa, Quava Boy KE pale YouTube, yani kijana wa mtaa. Big up man.
Vipi? Quava Boy.
Quava Boy mwenyewe.
Unajulikana kama Quava Boy.
Najulikana kama Quava Boy.
Majina yako kamili ni kama ipi?
Mimi majina yangu kamili ni Elfa Sakalo.
Elfa Zakalo. Bado uko shuleni?
Bado niko shuleni.
Uko level ipi?
Sasa ndo nafanya class 8 bado. Sasa ndo nimejoin class 8.
Class 8. Leo ni weekday, huko shule.
Alo, niliambiwa kuna interview so nikaomba ruhusa kiasi, ndo nitoke.
Nasema lazima ukuje utokee ufanye kazi. Hivi unafanya muziki wa aina ipi wewe?
Mimi ni gospel artist. Mimi nafanya just gospel tu.
Umetoa ngoma ngapi hadi wa sai?
So far hadi ni kazi imepita 10. Hadi kuzihesabu hadi
Oh, ulianza kitambo, ulianza mwaka upi?
mziki nilianza 2010 but officially kuanza kurecord nimeanza 2017.
Oh, umeanza juzi juzi 2017.
17 sa officially kurecord ba the time senye tulipata studio sasa, base ya kurecord sasa.
Na hivi nani naona uko na umri mdogo hivi kidogo. Nani huwa anakutengenezea lyrics ama mwenyewe unaziandika mwenyewe?
Mi mwenyewe ndo naziandika tu. Mi mwenyewe ndo
Unazitengenezanga kule nyumbani alafu nakuja nazo?
nakaa tu pale nyumbani zoezi pia naandika, alafu ndo sana natokea nazo pia.
Alafu inakuwa vipi una come up na lyrics? Huwa inakuwaje ndio una come up na ngoma?
Ni ile tu pia tuseme ni talent pia. Hiyo ni kitu yenye ilikuwaga niligrow nikitaka tu kuwa msanii kutoka kitambo tu. Nikisikia hawa wasanii wakubwa wakubwa hapo hivyo kwa media, nikakuwa nasema tu one day one time pia mimi nadai nikuwe napiga kitu kaa venye watu wanafanya.
Sasa ni ngoma gani ambayo umeifanya imekufurahisha kabisa? Yaani unaipenda sana hata ukienda mahali unaona gani hiyo ndio ngoma unafaa unaweza perform kwanza?
Ni ngoma yenye tumeitoa juzi, mimi featuring Jabidi na dem mwenye anaitwa Mari Lopez.
Umefanya kazi na Jabidi?
Kuna kazi tumetoa juzi na Jabidi inaitwa Boss pale YouTube.
Iko kwa channel ya nani sasa?
Jabidi ndo aliweka kwa channel yake, alitusupport sana na give thanks pia, namshukuru mbaya. Juu ndo bado my role model pale, ndo msee namwangalia na ndo ananimenta na Short Baba na Guardian Angel hapo.
Huyo ndo role model wako. Nenda na kumenta pia. Na hiyo ngoma inaitwaje?
Ngoma inajiita Boss.
Boss. Hebu tupe lyrics za Boss kidogo.
Ngoma ina Hey, ashanifanya bossman, kwake niko fiti, siko solo man, watchman, blessing daily daily zina drop man, coachman, yameni guide ameniponya, so slow down, mbele basi wewe kijana wa mtaa, kuweka Mungu mbele ndo inafaa, kila saa mbele mbele kanisani mimi nakaa, sawa nipate tumetulia tuko na power, sawa nipate tumetulia tuko na boss. Ati boss, so inajiita boss.
Hiyo ni moto. Na nani anakuinspire katika hii gospel? Ama nini inakupea inakuinspire katika gospel?
Katika gospel mi huangalia wasee watatu kwa hii industry. Mmoja wao ni Jabidi hapo hivyo, Moji Short Baba na Guardian Angel.
Challenges zako kufanya na wasanii wengine na hata maceleb wengine imekuwa zipi? Zile ambazo umekutana nazo.
Challenge imekuwa mingi sana. Design unapigia msanii anakuambia to meet on Saturday. Inafika on Saturday umejipanga. Ukimcall tena anakuambia oh niko busy leo, leo iweze, anakuambia tupatane next Saturday. Tena hivyo anakuambia nini? Sasa unapata ni kitu kama inachukua miaka 2. Ndo sasa hiyo mwaka 3 ndo yeye mwenyewe tuseme anakuja na kupigia sasa.
Sasa ngoma ambayo umefanya wewe mwenyewe peke yako sasa utupee kidogo acapella.
Hey, ainile mboya inafanywa na mapasta, magangsta hadi marasta pamoja na kina mama. Soka ni dangsa, ebu anza kuzitokaga. Hii ni shida. Wazee na vijana wote ni pe Scooby-Doo, Scooby-Doo. Hata kanisa ni Scooby-Doo, Scooby-Doo. Hata manyumba ni Scooby-Doo, Scooby-Doo. Hiyo ndo ngoma imefanya inajiita Scooby-Doo, hiyo ni dance style.
Ndio ngoma. Scooby-Doo inamaanisha nini?
Scooby-Doo, that is a dance style. Hiyo dance style yake Christ, yani hiyo ni tulikuwa tuna hiyo ni dance style. Tulikam na idea.
Na una balance vipi masomo yako na muziki?
Tunaibalance tu juu mziki, so hiyo huwa tunaipiga sana sana on Saturday na Sunday, na most of the time yenye tumefunga chuo, but weekdays tuna focus sana na shule bado.
Gani platform gani ilikujenga kabisa kimuziki?
Platform yenye ilijenga kwa kimziki ni day yenye Jabidi aliniita akadai andai kupiga kazi na mimi tushirikiane pamoja.
Oh, hiyo sasa ndio maana sasa ndio hiyo results za hii ya nini hii collab mmepiga juzi.
Ndio hiyo sasa.
Imeingia, mmesha upload kabisa already.
Na hiyo iko pale YouTube bado ina sukuma sukuma inafanya mzuri hapo hivyo. Gospel moja noma sana pale.
Imeanza kualisha vizuri ama bado hivi Jabida hajawaona?
Tuwesema imeanza kutulisha fiti but ni kukangana kangana tu, bado kukula bado.
Kukula bado.
Bado tuwesema tunaanza kukula.
Mambo vipi?
Poa poa, fresh.
Uko salama eh?
Niko salama kabisa.
Nakucheki, songa kidogo kamera iweze kukuona pale.
Yes.
Unafahamika kwa majina, unafahamika kama
Kwa majina naitwa Dean Kid.
Dean Kid.
Dean Kid.
Wewe unafanya muziki aina ipi?
Gospel.
Gospel.
Yeah.
Gospel, pure gospel ama pia unafanya gospel kama ya
Pure yangu ni pure gospel.
pure gospel.
Pure. Yes.
Umetoa ngoma zipi kama ngapi hivi?
Ngoma so far nimetoa tatu, but moja ndio iko YouTube.
Oh, umeweka YouTube moja. Hizi zingine bado huja upload.
Yes, bado sija upload.
Ulianza muziki mwaka upi?
Muziki nimeanza 2019 officially kurecord, but nilianza tu kitambo kiasi.
Oh, ulianza kitambo kidogo.
Yeah.
Sasa hii ya kwanza, na hii ya kwanza imepokelewa vipi na mafans?
Ya kwanza nilifanya audio, but bado sijafanya video. But hiyo audio kulingana na venye wali accept, iko niliweka hapo mdundo na nimeona inafanya vizuri sana.
Oh, iko fiti. Bado umeiweka YouTube?
Yeah, hiyo iko sawa sana. Iko mdundo, bado sijaweka YouTube.
Oh, iko kwa Mdundo. Mdundo unapatikana na jina account ipi?
Mdundo ni the same to Dean Kid.
Dean Kid.
Yes.
Na channel, lakini ushafungua channel already.
Channel iko. Yes.
Channel ushafungua already.
Channel iko.
Dean Kid. Ma subscribers already wanaingia.
Dean Kid. Wako.
Hebu chapie stanza moja hivi na chorus ya ngoma yako mpya hiyo.
Sawa. Anytime you feel like blessing somebody, then let it be me. Let it be me, Yahweh. Niondolee vicheko vya majirani, mateso. I call on you, call on you, call on you. Blessings double double, remove all trouble. When me call you, sit down and listen to my trouble. Me call you papa papa, me love you never fumble. Call on him, ukiwa kwa shida, call on him. Mkumbuke baba, call on him. Ukiwa kwa tabu, call on him. Mkumbuke baba.
Hiyo ngoma ina message ipi kwa
Hiyo anytime ukijipata uko kwa struggle ama uko kwa noma fulani, wewe usisahau kumuita Mungu. Ya unaangalia kama pale kwa Biblia, kama Paulo na Sila pia walikuwa kwa ngori wakamuita akafungua milango. Pale Danieli Simba wakumdishi sababu Mungu alikuwa na yeye.
Oh.
Yes.
Na sasa hizi ngoma zako wewe kama unaziundanga vipi?
Ngoma mi huunda, naweza kaa tu hivi nisikie nime vibe kiasi, nikisoma Biblia naona yeah.
Oh, wewe zako unatoanga kwa Biblia kabisa.
Sana sana. Yeah. Love story, no, I'm not good in love stories.
You are not good in love. So ilikutenda mahali ama vipi? Unajua?
Kuna mali tu ilinikwaza kiasi, nikajitoa kiasi ya.
Ilikuwa vipi? Yaani ulikuwa vipi?
Ilikuwa tu sawa naweza sema hivyo, but back then nikiwa shule, yes. Yeah.
Oh, umemaliza form 4.
Yes, nimemaliza 4.
Mwaka upi?
Nilimaliza last year.
Oh, last year.
Yes.
Na una mpango ipi na masomo ama unataka sasa kujikuza katika tu na muziki?
Hapana, bado naendelea na masomo.
Endelea na masomo.
Yes.
Sasa wewe nao unapata wapi hizi fedha za kurekodi?
Fedha natoa kwa my dad. My dad ananisaidia sana a lot. Yes.
Wewe ndio sponsor wako mkubwa.
Yes.
Na mama alichukulia vipi wewe vile aliona umeanza kujishughulisha na mambo na muziki?
Mama alichukulia tu sawa, alisema ni sawa, but unajua nilianza nikiwa shule. So akaniambia kwanza nitegee nimalize shule ndio niingie officially. Sasa singeanza kubishana naye, nilifanya tu kwa matakwa yake, nikangojea, nikamaliza ndio nikaingia officially sasa.
Na katika nini mnapatikana wapi social media accounts zenyu?
Social media zetu ni Dean Kid, Dean Kid official ya Dean Kid. Iko hapo.
Dean Kid.
DEANKHID. Yes.
Kila mahali.
Kila mahali.
Hadi Instagram.
Kila mahali ni Dean Kid.
Dean Kid.
Yes.
Sasa sawa, wacha tuongee tupige story pia na umesema anaitwa ni producer wenu.
Producer wetu.
Oh, tupige story na ndio Big Daddy anasaidia katika hii nini kidogo.
That is our big daddy. Yes. Kabisa. Yes.
Sasa tuongee na producer kidogo tuone anatuambia vipi. Sasa wewe unajulikana kama nani?
Mi najulikana kama RichBoy. RichBoy. Kila mahali utanipata RichBoy.
RichBoy. Wewe sasa ndio nini producer wa ma boys?
Mi ndio producer wa maboys.
Wewe ndio unawafanyia kazi.
Mi ndio nawafanyia kazi.
Kama wewe unaona ni inakuwa vipi wewe kuwork na unaona wengine ni ma students, ni challenges zipi una nini unapata kufanya nao kazi?
Challenges ni mingi haswa ikikam kwa do. Unapata unajua hawezi toa do. So lazima mimi niingie kwa mfuko ndio at least nitoe kitu kidogo, at least niwasukume mbele. So challenge moja ni do, challenge ingine ni kwa kuna vijana ni vichwa ngumu.
Pia kupatikana inakuwa ngumu.
Pia kupatikana ni ngumu, so lazima tu ujikaze, pia ukuwe mkali kidogo ndio wafanye kazi. Yeah.
Lakini vile unavyowaona ni kipaji kiko ndani, eh?
Kipaji kiko ndani. Kipaji ndio niwachukue ni wa manage na niwaambie nataka tufanye kazi, niliona kipaji. So kipaji.
Na umewahi kuwa na maybe plans za kuanza kuwapush kidogo, kuanza kuwapeleka ma platform zingine kubwa kubwa? Wewe ndio manager wao pia. Platform kubwa kubwa hivi huko at least yani wagroishe pia hiyo nini yao.
So niko nayo, so mimi husemanga like napenda kuwa open na wao. Siwezi wafungia mahali pamoja. So wakipata pia hiyo platform kubwa, tunaenda huko wanafanya venye wanataka as long as talent zao zigrow.
Ile kubwa yenye umewahi wapeleka ukafeel yenyewe hii imeweza ilikuwa gani?
Ile kubwa nimewapeleka ilikuwa talent show hiyo inajitanga Talanta Mtaani. Walikuwa huko wakafanya poa sana. Walifanya poa sana na nikafurahia. At least walipata kila mtu kakitu kwa mfuko, wakafurahia.
Ni umai reach out au ma politicians hawa ama au ma sponsors hivi ili waweze kuwasponsor kidogo na fedha
Bado lakini tumekuwa in the process ya kufikia Jalas. Unajua yeye ndiye anawania. Tumesikia anataka kuwa huku kwa miki hapa Lang'ata.
hapo Lang'ata? Amesema anakuja kuchukua.
Anakuja, sawa, akuja kwetu kwanza, si vijana ndio tutampatia.
Hii bado ni constituency ya Lang'ata.
Hii ni Lang'ata. Ukiruka tu bypass hapa mahali tuko ni Lang'ata, so si tuko katikati ya KIBRA na Lang'ata.
Oh, mko kwa border.
So Jalango come through man. Sisi tunaomba tu kitu moja, kuja hadi studio at least aone tuko na vijana karibu ya 200 plus na wote wako na ID. So akuje aongee na vijana, vijana tutampeleka mbele. Tutakubaliana naye kabisa. Jalas mali huko manjo, fika studio.
Afike studio aone.
Aone.
Studio yenyewe inaitwaje?
Studio yetu inajiita 8K International.
8K International.
Ukienda pale YouTube 8K International utaipata.
Na apart from muziki, kuproduce muziki, kuna ile kazi nyingine ambayo unajihusisha nayo?
Apart from kupost muziki, mi wana act set books. I do set book acting sometimes as I'm a high school, but that is part time.
Oh, hizi za ma high school hizi. Oh.
Sasa zile imetokea kujibamba.
Oh, unajipeleka. Na tutegee nini ama nini ambao uko plans gani uko nazo concerning now your production equipment hizo zote?
Equipment so bado ziko poa sana. Hata kama umepitia studio utaona haziko poa sana, but they produce what can be listened to and what can be aired and what can be played. But tunaomba tu tukipata msee mwenye anaweza kutusaidia na kutuokolea, at least to improve, akam through, tusaidie ku nurture vijana. Unajua mtaani vijana wameingilia drugs and very many things. So nilikaa chini nikaona the best way kwa keep busy ni kuweka kwa music na their talents. So unajua akifikiria kuenda huko anaona kuna homework nimepewa hapa, lazima nimalize. So at the end of the day hajaenda kutumia hizo vitu.
So muziki imesaidia kidogo kukaa hizi nini crisis za nini za madawa za kulevya na wizi pia.
Drugs nini, Pia kabisa imesaidia sana hapa mtaani KIBRA, imesaidia sana.
Sasa mtu ambaye angetaka ku reach out kuwasaidia hivi anaweza wapata aje?
Anaweza tupata aende tu pale Facebook kuna 8K International page, alafu kuna YouTube 8K International. Aha, Instagram sina page ya Instagram, ni RichBoy Kenya.
Oh.
Atafuta RichBoy Kenya pia atatupata. Atapata namba zetu za simu pia ziko pale.
Like bado unaweza ipeana tu saa hii ile ya kazi, unajua unaweza peana personal ukaanza kusumbuliwa.
Watapiga ati oh,
Ya kazi sasa unapeana ya kazi.
ya kazi. So ni 07 42 43 27 87. Hiyo ndio namba ukipiga, come studio. Any person mwenye ako willing kusaidia vijana come through, ainue vijana vipaji zao juu this the only thing yenye tunasaidia vijana watoke kwa hizi crisis za crime, drugs and such things. Na hizo ndio tuna fight by the whole ghettos pia hapa Kibera.
Na hivi una charge ngapi hivi katika video ambao produce video ama audio? Kuna jamaa pia ambao wangependa pia ku work out na wewe, ambao wako na kipaji na pia wangependa kutoa ngoma na wewe kama producer wa hawa vijana.
Charges si mingi sana. Akuje tu studio tutaongea, si kuna kuelewana, si expensive sana.
Oh, kuna kuelewana.
Hatumizi mfuko ya msanii juu we are here as 8K kusaidia msanii, si kuumiza msanii.
Kusaidiana.
We are not like those bushy producers wenye wameisha siku hizi. Unajua walikuja na gengetone, imeisha.
Imeisha, iko sahi.
Hao bushy producers hao siku hizi wameisha. Wewe umewasikia kweli siku hizi?
Na siku kumekuwa na nini kwamba huyu jamaa yako tu bado, huyu jamaa yako Jalas, yeye pia kuna mahali alicheza pia katika take part katika hii kumaliza gengetone.
Tuko pamoja na yeye. In fact gengetone tunaua na imeisha. What is there now, it's genge.
Mbona sasa?
But gengetone it's dead.
Mbona mtaki gengetone?
Imeharibu youth wengi. Imekosi morality, imeenda juu. Gengetone imefanya like imefanya vijana wengi wameacha shule, drugs zimekuwa juu, immorality imekuwa juu, wasichana wadogo wanapata mimba, like it's gengetone.
Kupitia gengetone.
Hii ni kama Sodom na Gomora siku hizi juu ya gengetone.
Sasa na kuna maproducers ambao wanafahamika kujua, wanajulikana kuiba kazi ya wasanii. Unapata unamwachia pale ngoma before uende ukuje umalizie, unaona ashauza, amepeana mistari, ishatolewa already, ameproduce. Hivi wewe pia una hiyo tabia ama?
Si hatuna hiyo tabia. That's why tunasaidia vijana. Hao ni maproducer wa gengetone, au bush producers, au vichaka, producer wa vichaka. Tunawajua. So umeona wameanikwa na wameisha. Wameanikwa, hatutawataja majina, lakini walianikwa na wajua vizuri.
Lakini pia unawajua.
Tumewaanika wakaisha hivyo.
Na hii kuproduce ngoma kuna mahali ulienda ukajifunza ama ni kitu ambayo ni passion ambayo uligrow na ukiwa tu kutoka mdogo?
First ilikuwa passion, then nikaenda nikajifunza.
Oh.
So ikakam through ikakuwa kubwa.
Mmesikia hapo ambao wana tuwatch mkiwa pale home, mmesikia kwamba producer ako hapa anafanya kazi fiti. Mkitembelea hizo YouTube channels zao za kina Smart Martin hapo, kina Star Martin, ni Star Martin, Dean Cover Boy, alafu Dean Kid.
Star Martin, Quava Boy KE, Dean Kid. Alafu 8K International.
Hizo ni kazi ambayo unafanya.
Kazi ziko huko zote.
Umeona kuna namba yao ambayo tutaiweka hapo chini. Kama una anything ambayo unataka kuwa support nayo, you can just send them. Italeta jina gani?
Italeta jina ya ID Collins.
Collins.
Hizo zingine kutamka ni ngumu, lakini utaona ukiona tu Collins basi.
Unaweza wasupport hapo hivyo waendelee kusaidia vijana hapa. Hata kama una uwezo wa kuleta equipments za studio, unaweza bado wa sponsor hapo, na kama unataka bado pia makolabo, mna accept collab.
Tuna accept collabo, tuko open, tunafanya collabo mob sana.
Na ukiwa na platform ambao unataka kuwaita wakuja wa perform, bado unaweza reach out kwa 8K, bado unaweza wapata.
8K.
Yeye ndio kama manager wao, atawa connect hivyo walete vijana wapate wafanye kazi mzuri kabisa, tuweze kugroishana. Na kuna kijana ambaye alitusaidia kupata nini, Martin, anaitwa Norbert Debman.
Aha.
Norbert Debman ni jamaa ambaye ako pale St Paul's, anafanya kazi na White Wolf Designers.
Aha.
Wanafanya kazi ya kuadvertise vitu, ya kutengeneza flyers, maposters.
Okay.
Kama una event unataka kutengenezewa poster ama church service, birthdays, wanafanya hizo vitu za kunini. Hata videography pia anatengeneza za kuadvertise vitu. Na juzi amekuwa na birthday, amezaliwa juzi.
Angefika tumuoshe.
Amezaliwa juzi. Lakini sasa alikuwa busy kidogo na mambo ya kazi. Majamaa wako waite akuje tu.
Wakuje tuish Nedman.
Norbert Nebman. Nebman.
Nebman.
Nebman.
Jina za usanii ngumu, wasanii tu. Sawa, wakuje wote tuish Nebman happy birthday.
Nebman.
Nataimbiwa na Star
Na Star.
Ah, hapana.
Pandis. So Nebman, mali huko man, thanks sana na tunakuisha happy birthday. Na one of the fine days tunakuja kukuosha. So sijui tukuje na juice ama na maji. Sawa. Happy birthday.
Yo bro, niaje pale huko manze. Happy birthday manze. Happy birthday to you. Sababu
Sauti imekata.
Sauti imekataa, mkula switi ama vipi?
Hey, Robman pale, Roba pale penye huko bana, tunakuisha happy birthday na tunasema tu thanks sana kwa support pia umekuwa ukitugei. Big up msee.
Yo Roba mali huko, pokea hizo ma happy birthday zangu, wishes uziget. Alafu just wanna wish you a kuzeeka pole pole, si ndio? Pole pole, si hakuna pupa.
Cheki, finya bell. Kwanza subscribe, finya bell paka ilie ding na ulike.
like
Sawa. Hapo kwa Mose, subscribe.
Kwa Jesse.
Jesse mwenyewe.
Jose.
Jose. Bana, we ukikosa kusubscribe wewe tunakuona wewe.
Asanteni sana majamaa kuweza ku reach out pia. Tunashukuru. Kazi lazima iendelee mbele. Thanks man.
Kabisa. Wazi.
Asante, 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 asante.
Nawaambia Gengetone tumemaliza.
Genge.
Kwanza we are out to kill Genge.
Genge tumemaliza. Out.
In fact, angalia hapo juu. Hiyo heading unavyo tumeandika Genge is dead. RIP Genge. Tumeua Gengetone.
Hiyo tumemaliza.
Rest in peace Genge.
Rest in peace Gengetone. Tumemaliza.
Fika hapo pia Odi challenge iko hapo ya RichBoy, Gengetone RIP. Hiyo tushamaliza kabisa. Atre 8K International upate hapo Gengetone dead.
Rest in peace Gengetone.
Kuisha, rest in peace.
Haya. So mse ukienda pa
Kwanza ngoja.
Ma nini sasa mtoe
Watu wa Gengetone unajua wana talent.
sasa message yenu ya mwisho kwa mafans.
okay. Kwa pale mtaani wewe ni msanii, kuja 8K International manze, tutakurecord na bei si mbaya, tutaongea mse. So.
8K International, like, subscribe, share. Gengetone is dead.
So si wasanii wote tunawakaribisha. Kwanza mimi hupenda sana kuwork na wasanii wenye wanapiga gospel au wenye wana come up. Come tu tutapiga shughuli pamoja, alafu kuambia pale hivyo 8K International msee, subscribe, like, share, alafu hapo kwa Quava Boy KE usisahau kusubscribe. Big up msee.
Unanipata hapo Dean Kid K. Support yenyu muhimu, alafu karibuni, welcome all, you are all welcome. Kuja tufanye kazi na nyinyi. Producer hapa atawafanyia vizuri. He's a nice guy, ananga mambo mbaya. 8K International, pata hapo, subscribe, like, comment, share zote. Thank you.
Thank guys for those who are tuning in. This is the Journey Series show na tumekuwa katika mtaa wa KIBRA ambao tumekutana na vijana hapa ambao wanafanya kazi nzuri katika gospel na producer ambaye ni manager pia wao. Na tutaweka hapo links zao zote, utakuwa unatap hapo zote, mwende mtu wapelekee support pia, msubscribe, mlike, mshare pia kwa jamaa ambao wanataka kusikiza gospel, pure gospel, ndio pure gospel kabisa. Hakuna story na Mambo na gengetone, rest in peace.
Gengetone kuisha.
Rest in peace.
RIP, Hiyo by the time corona inaisha hawayuko.
RIP.
Inaisha.
Tusaidiane kwamba tu grow pamoja. Wasanii kama mta come through pia. Kwanza kuna msanii anafanya kazi nzuri sana katika gospel inaitwa ya Kristo Mziki. Ya Kristo Mziki, na mngemuomba pia collab. Wakuje mfanye kazi nao, wanafanya
Mziki, karibu sana, karibu home.
Karibu home, karibu home.
Fanye kazi na.
Kwanza mpige mchapie tu hapa kazi.
Karibu home tupige kazi ya Kristo, utafurahia. We are doing true gospel.
True gospel. Wakuje bana Kristo Mziki, pata habari ukuje ufanye na vijana hapa collabo. Guys, thank you so much for your support. Let's meet in the next video. Bye bye. Yeah, bye bye.